Kwanza kumshukuru Rais kwa kukupa wewe nafasi ya kuwa waziri wetu wa mipango, uchumi na uwekezaji. Unastahili nafasi hiyo kwa sababu wewe ni brain kati ya brain tulizonazo katika nchi yetu ya Tanzania. Si tu kwa sababu ya taaluma yako, lakini uthubutu wako wa kutazama mambo nje ya boksi na kuona namna gani tunaweza tukasukuma gurudumu na kufikia hatua ya kuleta mafanikio kwa watu wote. Nakumbuka tarehe 18 mwezi huu tulipokutana Dodoma kwenye siku ya kuzindua mpango wa dira, ukusanyaji wa maoni ya awamu inayofuata, tulipata nafasi ya kuteta nawe pamoja na katibu mkuu na tukakubaliana kwamba lazima tuanze. Na sasa huu ni mwanzo mzuri kuwapata watu takriban ya 400 wanakuja kwenye ukumbi na kuja kusikiliza maelekezo, mawazo na michango kuelekea kwenye kuimarisha uwekezaji katika mkoa wetu. Hii ni dalili njema, naomba nikupongeze na kukushukuru sana, na nikutie moyo tu ya kwamba wewe utaenda kila wizara, kwa kuwa utakuwa ni wizara mtambuka. Kwa mfano, moja ya ajenda yangu baada ya kukupongeza ni kukuomba ndani ya muda mfupi Arusha tunahitaji kuwa na investment center, sio jengo moja. Kuna tofauti kati ya jengo moja na investment center. Jengo moja ni kama lile nililikuta pale Namanga. Nimeenda pale Namanga kukagua, nikakuta pale ni jengo moja. Kweli utawakuta uhamiaji, utawakuta TRA, utawakuta watu wa mifugo, utawakuta, lakini unakuta agency ziko 19, ila unatakiwa kupita kwenye agency moja moja. Yaani wanachokupunguzia tu ni nauli. Sasa sisi tunataka Arusha hapa hiyo one stop center. Tunataka mwekezaji akija kwenye mkoa wetu wa Arusha ndani ya siku moja ana certificate yake ya uwekezaji. Akisha upload taarifa zake kwenye system, inasoma kwa kila department na kila mtu anaweka, kama hana pingamizi ni approve, approve, approve. Ndani ya masaa 12 anaondoka na certificate yake. Pale niliona nikawauliza, dakika ngapi mtu anatumia kuvuka Namanga? Katika agency 19 nilikuja kugundua anatumia zaidi ya masaa 3. Na bahati mbaya wengine nikakuta hata skana hatuna. Kwa wenzetu upande wa pili wanaskani mizigo yao, lakini sisi inabidi aende mtu mmoja mmoja aanze kutoa kwenye container au kwenye gari kuhesabu, ulisema una pisi ngapi kadhaa, au ulisema una pisi ngapi kadhaa. Hii ina attract rushwa, inakatisha tamaa wafanyabiashara, na mwisho wa siku tunatumia muda wao vibaya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba leo, kwa sababu uko kwenye mkoa huu wa kwangu na mimi ndio mkuu wako wa mkoa, kabla hujaondoka tuambie lini tunakuwa na one stop center Arusha. Na hii itakuwa ni korido yote, maana yake mtu akija Manyara, akiwa yuko Kilimanjaro, akiwa yuko Arusha, ana uwezo. Na sisi tutapata wageni wengi sana, ili hao watalii sio tu waishie kuona vivutio, tuwaonyeshe pia mazingira mazuri ya kuwekeza, na wakiwekeza itakuwa jambo jema.